SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Yes, beautiful Monday, karibu kupitia SamMisago TV kupokea update. Mimi naitwa Philbert. Jana SamMisago TV kwenye pitapita zetu kwenye birthday ya Auntie Ezekiel tulikutana na kaka yetu Yusuf Mlela akiwa na bidada ambaye alikuwa amekaa naye mikao ya kimahaba mahaba, na ulipata hiyo clip kupitia SamMisago TV. Sasa Yusuf Mlela bana, jana alionekana na bidada mmoja hivi ambaye watu wengi walidhania kuwa ni mpenzi wake mpya, huku wengi wakicomment kwenye posti hiyo kuwa EBITOKE amepigwa chini, ameachwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo bana, EBITOKE ameamka na comment ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya ile posti ya jana kwenye pages mbalimbali za udaku, ilinaswa comment ya EBITOKE kwenye picha ambayo inaonyesha Yusuf Mlela akiwa na bidada ambaye anadaiwa kuwa ni mpenzi wake mpya. Kwenye posti hiyo EBITOKE ameandika Mlela mtu huyo. Then watu wengi walidondoka kwenye uwanja wa comment ya EBITOKE na kucheka sana, kufurahishwa na tukio hilo, huku wengi wakidhania kuwa ni kweli kuwa Mlela amempiga chini EBITOKE na yuko na mrembo mpya kutokana na hili tusi ambalo EBITOKE ameamua kulipeleka moja kwa moja kwa Mlela. Una maoni gani kuhusiana na kapo hii hapa na alichokifanya EBITOKE kwenye ukurasa wa Instagram wa page moja ya udaku baada ya kupostua picha ya aliyekuwa mpenzi wake Yusuf Mlela na bidada mwingine ambaye anahisiwa kuwa ni mpenzi wake pia? Drop comment yako, mimi nitapita nayo kama kawis. Naitwa Philbert, lakini subscribe YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kuzipata hizi updates kila ambapo zinatufikia. Tufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu @SamMisago, au vipi?
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.